Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Sara kuonekana anataka kutoa tamko kuhusiana na sababu ambazo zilipelekea mpaka mahusiano yake pamoja na Harmonize akafikia mwisho, wakaachana.
Yep. Wakaachana.
Sasa kwanza, kabla ya tamko, ameanza kwanza kudili na watu ambao wanaonekana wanafagilia sana mahusiano ya Harmonize haya mapya.
Mapya. Kwa maana yake mahusiano ya Kajala na Harmonize ya kwanza wale wanaosifia sana ili penzi limenoga, Harmonize umepatia hapo hapo ndo hapo.
Sara ulikuwa umekosea.
Hapo kwa Sara ilikuwa sio.
Sasa Sara ameanza kuwapiga block.
Anacheza na wale ambao wote wanashabikia mapenzi, penzi la Harmonize jipya.
Yaani wewe kama unashabikia penzi la Harmonize na Kajala, basi jua kwa Sara una bahati.
Utakuja kupoteza muda sio mrefu. Kwa hiyo Sara utakuwa unamsikia kwenye magazeti. Sara utaziona posti zake tena, labda upite kwa mgongo wa pili kwa mtu mwingine kwa mafekelo ya, la sivyo kwenye akaunti yako OG hautamuona Sara.
Au kwenye mafekero.
Alikuwa mpenzi wa Harmonize kwa sababu ana hasira sasa hivi.
Mambo yanazidi kuwa mazito hayo.
Ndio kwambia mzungu gani haja move on bana, mzungu gani anapiga watu block? Hapana, mapenzi yanatesa, mapenzi yanauma, mapenzi yana run dunia. Unajua zile.
Kweli.
Yeah.
Sasa Karima Story bwana kapigwa block.
Na yes, unaona yeye ndo anashabikia sana. Ni halali huyu.
Oh, Sara, oh, Sara,
Huyu ni halali, lazima kidogo achezee pini. Lazima pini ya pua imuhusu. Kwa hiyo yes, unajua anamsifia sana Harmonize. Mwanzoni pale kwa alisifia, ilipokuja kutoka ile video ya Rayvanny na Nelia akaanza kumpondia Kajala tena. Tena mwisho wa siku tena akarudi tena kwa Harmonize na Kajala kuwasifia kapo yao kwamba ni wanapendana, wanapendeza, vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi Sara ameamua kumind watu wote ambao anawamind wale wote ambao wanasifia mapenzi haya.
Sasa amekuja na Karima Story, amekuja kuposti hapo ujumbe ambao Sara jana aliweza kuposti kwamba bwana Suni atatoa tamko. Akaja akasema kwamba sasa Sara kanibroko kwa nini jamani? Kwamba Sara kanibroko kwa nini jamani? Haya ni maneno ya Karima Story. Anasema kwani mimi ndo natembea na bwana wake?
Anapata hasira na mimi, baadaye mblock Kajala anakuja kuniblock mimi, nifanyeje?
Anasema kwamba kwani mimi ndo natembea na bwana wake? Interview anaenda kuifanyia wapi? BBC au CNN? Amuulize Zari the Boss Lady kwanza ndo ampe ushauri.
Kwamba kama Zari alienda kufanya interview BBC, basi naye Sara amuulize kwamba vipi niende CNN au niende BBC au Al Jazeera huko, nikatoe ushuhuda wangu kuhusiana na Harmonize.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mwambie Sara atuache, tuna msiba wa nchi. Tuna kwamba tuna misiba ya nchi. Anasema alikuwa wapi siku zote? Hii ndo Tanzania bwana. Headquarter ya utapeli wa mapenzi duniani. Anasema atulize mshono na pua yake kama honi ya mtumbwi.
Haya, watu wana mambo.
Pua yake kama honi?
Honi ya mtumbwi. Kwamba hii ndo Tanzania ndo headquarter ya utapeli wa mapenzi. Kwa wale wageni wote mjiandae, hata wale wenyeji ambao mnajijua mko humu, hapa ndo headquarter penyewe, mtatapeliwa muda sio wote, si mwanamke si mwanaume. Jamani.
Sasa kwamba mkuki kwa nguruwe, yeye si alimliza Wolper. Mwacheni bwana, na sasa hivi na yeye zamu yake aliye. Kwa sasa kwamba hebu atupumzishe huko. Toka ameachwa mtu mpaka yupo na chombo kipya na tatua amechora, yeye ndo anakumbuka kuja kutusimulia hadithi zake huko. Kwendro. Sasa kwamba da ndio nini sasa kukaa mapaja wazi wakati sie wengine tuna hamu. Kwa sasa kwamba kumekucha kweli kweli. Hata afanyie mbinguni umbea tutapata tu. Sasa anasema kwamba kumekucha kweli kweli, hata kama afanyie mbinguni hiyo interview tutaipata.
Watu wakipata Tutaipata tu.
Mwingine akaja akasema kwamba mnaya zaidi, kwamba mnaya zaidi, kwamba mnaya zaidi. Atatuambia kwa Kiingereza, sijui tumtafutie yule dada ambaye anatafasiriki Kiingereza kwa Mwamposa, wakati Mwamposa akiombea watu atusaidie, maana wengi hatutaelewa. Kwamba ya zaidi cha zaidi.
Kwamba Interview yake itakuwa ni ya Kizungu.
Interview yake itakuwa ni ya Kizungu. Kwa hiyo wengi hawataelewa.
Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hatuna muda, kwani walioanza mapenzi yao kwamba kwani walipoanza mapenzi yao walituita.
Tusikilize kwamba tunataka tuanze mahusiano, mnasemaje?
Kwamba tuna press conference ya Harmonize na Sara. Tunataka tuingie kwenye mahusiano.
Mnashauri vipi sasa wananchi?
Huyu mwingine akaja sasa kwamba hebu mumtag bwana, maana hata mie simuoni na sijawahi kucomment kwenye peji yake. Atakuwa amepigwa juu kwa juu.
Naye ashapigwa block.
Labda ishakaenda kumtukana kwenye peji nyingine.
Unaongea vitu vya ovyo ovyo, naye akasema kwa sasa hivi kumbe ni mwendo wa kuchezea tu pini.
Pini tu.
Mtu anayetukana unamchezeshea pini. Kwa Baba Levo anakuambia yeye mimi wako na block watu ambao unakuta wameandika vitu vya ovyo ovyo.
Huyu mwingine anasema kwamba asituchoshe bwana, aende zake huko, kaachwa yeye ndio wa kwanza, kwani watu wameachwa hapa na bado tunapumua. Kwamba watu tumeachwa hapa na bado maisha yanaendelea.
Na yeye aliacha. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo Yesu wa kwanza.
Kuja na kuleta ma press conference.
Alikuwa wapi? Toka mwezi wa ngapi? Toka mwezi wa ngapi huko?
Nasema wanawake. Hao tunajua hao ni wanawake.
Wanaosema kuachwa.
Yani wanaosema aende zake huko. Yani wanawake wanaoneana wivu.
Kama nini?
Baadaye wao ndo wapeane pole.
Unajua ye wanachosema ulikuwa wapi zamani kuongea? Baada ya kuona penzi limekolea watu wameshaanza kucholana matatu ma K na H, alafu unaanza kuja na swaga zako za press conference. Ulikuwa wapi zamani? Kwa hiyo unamwambia ungeongea zamani. Basi watu wako busy na wako busy na misiba. Na watu wana mambo.
I see, tuko busy na misiba nchi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba maskini Sara watu namuonea huruma. Na mwingine anasema kwamba anasemaje, ndo ajifunze sasa mapenzi yalivyo. Kwa sababu kwamba na pua yake akizaa na Baba Levo watoto sijui atapata pua ya nani, kwamba watoto sijui atapata pua ya nani sasa.
Watachanganya.
Kwani Sara ana pua mbovu?
Unakapua kadogo kamechongoka.
Kwa anakona kabovu.
Kama una kazuri kale, mbona wazungu wanakuwaga hivyo na pua za hivyo?
Eti anasema eti kama honi ya mtumbwi.
Watu sasa wakiona wazungu, kuna wazungu kule, kuna Warusi huko wana pua za ndefu kinyama, wanachanganyikiwa sema wewe vipi hivi tena? Kwa kawaida wazungu ndio wako hivyo, wana pua za hivyo bana, Wahindi tunawaona. Kwa mzungu sisi Afrika kidogo pua zetu ndio ukuta kama chapati, pua imekaa kama andala fresh, maisha yanaendelea.
Yaani mtu akiwa na pua ndogo anamsema, akiwa na pua kubwa kama Baba Levo anasema.
Anamsema pua imekaa kaa kama nini, unasemwa. Kwa hiyo kila mtu na maumbile yake. Unamkosoa Mwenyezi Mungu, anasema watu. Kwa nini unamtukana mwenzio, unamkosoa maumbile ya Mungu?
Kwa sababu kwamba akajisaulisha, Wolper alimliza newachalie zamu yake bwana.
Hivyo hapo alilia eh?
Si huyu alimnyang'anya Wolper.
Kipindi kile alipomnyang'anya alilia inaonekana.
Huenda.
Alijisikia vibaya akasema kwa Harmonize ameamua kuniacha.
Si ndio maana alisema kwamba eti Harmonize alipata sponsor.
Amepata mtu akumpa hela akabidi aniache. Yeye nashukuru Mungu. Harmonize naye akaja akatoa ukweli ilikuwaje. Alitaka kumzalia Simba mtoto wa kiume. Na mimi nikasema hapana, acha tuachane tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.